Unaangalia Juu Media.
Dokta Mwinyi huyo, huyo huyo huyo. Dokta Mwinyi huyo, huyo huyo huyo. Dokta Mwinyi huyo.
Hussein Mwinyi, raisi wetu. Hussein Mwinyi ndo kipenzi chetu. Hussein Mwinyi, raisi wetu. Hussein Mwinyi ndo kipenzi chetu. Hussein Mwinyi, makamo wetu.
Makamo wetu.
Hussein Mwinyi, mkombozi wetu.
Yeah. Dokta Mwinyi huyo, huyo huyo huyo. Dokta Mwinyi huyo, Dokta Mwinyi huyo, huyo huyo huyo. Dokta Mwinyi huyo, huyo huyo huyo. Dokta Mwinyi huyo.
Hussein Mwinyi, raisi wetu. Hussein Mwinyi ndo kipenzi chetu. Hussein Mwinyi, raisi wetu. Hussein Mwinyi ndo kipenzi chetu. Hussein Mwinyi, makamo wetu.
Makamo wetu.
Hussein.
Niseme kwamba tunawashukuru sana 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 wadhamini wetu akina Ken kwa niaba ya hoteli ya and Beyond MNEMBA, lakini pia tuwashukuru sana wakufunzi wetu waliotoka katika maeneo mbalimbali na kuacha kazi zao na kuja huku kutusaidia sisi wapiganaji wa hifadhi za bahari wa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba na kupata nyenzo zaidi, ujuzi zaidi, mwanga zaidi wa mapambano, na ninaamini kwamba mafunzo haya yatakwenda kutekeleza yale ambayo sera yetu ya uchumi wa buluu na uvuvi, mikakati yetu ya uchumi wa buluu, sera yetu ya uvuvi, mikakati yetu ya uvuvi, mpango wetu mkuu wa uvuvi pamoja na hifadhi za bahari. Lakini pia sio tu hapo, lakini pia kuangalia katika swala zima la mipango mahsusi ya matumizi ya bahari kuanzia uvuvi, kilimo cha mwani, mazao mengine ya baharini, lakini pia utalii, lakini pia matumizi ya bahari katika maeneo mengine ambayo yana tija na faida kwa nchi yetu.
Kwa hiyo MNEMBA itakuwa kama ndio kituo cha mafunzo, kwa sababu kuwachukua watu leo kuwapeleka labda TANAPA wapi, very costly. Kwa hiyo tukaamua tufanye hivi ili rangers wetu wawe na mafunzo ili tuondoe hizi changamoto, kwa sababu tuna changamoto nyingi. Tuna changamoto za uvuvi haramu, lakini tuna changamoto vile watu hawafuati utaratibu tulioweka. Kwa hiyo hizi zote zinahitaji wale rangers ambao wana uelewa, wawe wana uwezo wa kuzungumza na watu na kudeal na watu, kutatua migogoro, sio kutumia nguvu kwa zoezi hili, na tunategemea litaendelea kwa kushirikiana na mwekezaji wa hapa MNEMBA. Kwa kweli yuko willing katika kusupport.
Tutapata mafanikio zaidi kushinda haya tuliyokuwa nayo, kwa sababu na wenyewe wameshapata uelewa zaidi. Lakini pia ili kuthibitisha hilo, tulishawafundisha namna ya kuweka mahusiano baina ya wao kama marenja na jamii inayowazunguka.
Katika haya masomo tumefundishwa namna gani ya kumpa haki za binadamu, namna gani mtu ya kuhojiana naye na sio kumharasi. Ni muhimu kwamba yeye aelewe na sisi tumueleweshe nini tulichokusudia hapa, kwamba hatukuja hapa kwamba labda tunafanya mafunzo haya kwa wananchi tuwatese au tuwaharasi, la, ni kuwafahamisha namna gani hifadhi zetu ziimarike kwa vizazi, kwa sisi na vizazi vijavyo.
Mazuri, na sisi yametujengea uwezo wa kujua aina mbalimbali za ukamataji na mbinu mbalimbali, na imetufanya kuto kutumia nguvu sana ili kuweza kutumia sheria zaidi. Maana before, kabla ya kupata haya mafunzo tulikuwa tunaweza kukamata tu jinsi vile ambavyo sisi wenyewe tunaelewa, lakini kwa sasa tunashukuru mafunzo yametuwezesha na yametupeleka katika taratibu za sheria na kujua mambo mengine ya msingi kama vile haki za binadamu na mambo mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.